Mama yangu tena bibie tena yawaje tena? Sababu naona natoka na wewe tena wajiandaa, wanifuata nyuma nyuma, yani kama yule bata alafu watoto wake wale walivyomfuata. Make mama akaa hivi na vitoto hivi vyatanguzana pululu pululu pululu. Au kama kumbi kumbi yule. Sasa kumbi kumbi bibi mbele bwana nyuma. Leo wewe waenda kinyume. Bwana mbele bibi nyuma.
Ah, mimi bwana hapo kiza ngombe mume wangu. Inapa mguu wako mguu wangu. Mpaka mwenyekiti. Mami nishachoka. Alafu sasa ile swala sumi naye peke yangu, mtaa mzima tutamzungumzia yule mlevi.
Hata mama mbona kama wataka kuyakuza, yani wataka kulifanza ili jambo liwe kubwa, yani kubwa kabisa la kustua leo, wala usifanze hivyo bwana mama yangu, umesikia eh?
Ah, mamangu hapo
Wewe hebu nisikilize kwanza mimi. Wewe mimi niache. Tuenda kule tuenda kulimaliza tatizo kama Akwelina, alafu narudi hapa jambo lesha kabisa eti.
Mama wangu nakosea sasa. Mimi mwenyewe pia nina kwangu. Alafu sio mimi tu. Mimi nakosa sababu mwanamke mwenzangu tu. Alafu kitu kingine tukimsema wengi anaweza kabadilika.
Ala. Mnaenda kutengeneza combination ile.
Umoja anaita.
Ah, kweli wasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kidole kimoja asilani hakiui chawa. Nyewe mwataka muende kufanze combination kama ya ile timu ile. Huku apigwa huyu, huku apigwa huyu, alafu baadaye aje yule mwenye nywele fulani yule kama atia rangi yule. Wakikutana watatu wale, mmoja ana domo hii.
Sasa kuna elimu.
Wakikutana wale balaa. Mwingine anachomekea anavaa mpaka umbo. Alafu mwingine ana bleach.
Ana bleach.
Hatari wale combination yao ndio wataka kupiga hiyo combination twende mama yangu.
Ah, sawa mwanangu.
Sio kasahau ala.
Nawaza eh? Saizi ndo una mawazo.
Unanishtua.
Alikushtua nani? Yaani ukiwa mzima ndo unajifanya unajitambua. Na bado utawaza sana tu. Hilo mbona dogo, kubwa kiliko linakuja.
Sikia sasa mke wangu. Binadamu tumeumbiwa matatizo. Matatizo ndio ya kwetu.
Yapi? Hayo ya kwako, ya makusudi?
Yataisha tu. Mimi siwazi sana. Ile tu la msingi. Mpaka uoge unaona kama utachelewa. Lakini kikubwa zaidi unaonaje mimi sitangulia afu wewe utanikuta?
Sio kweli. Kaa hapo nisubiri. Dakika 0 tu. Mimi najimwagia chap chap, nimeweza hapa ndakujiandaa haraka haraka tunaondoka wote.
Wewe si unapajua mama.
Ah ah, naomba tuelewane basi. Mbona kwa hivyo kwa mkaidi wewe kila eneo mkaidi. Na hivyo dakika 0 tu naenda kujimwagia chap, natoka, navaa haraka haraka tunaondoka wote. Yaani dakika o. Subiri hapo hapo.
Haya, utafanyaje?
Hey, Masele. We Masele. Masele. We Masele. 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 Huyu atakuwa kashaondoka nini? Atakuwa kashaenda kwa mwenyekiti huyu. Na ngoja nimwahi huko huko asije akaribu. Namjua huyu.
Mwenyekiti wallahi mimi naona muda waenda tu hapa. Eh?
Tulie mwanangu.
Achana natulia hapa. Hapa tutakuja kumuita mpaka Joseph Mbilinyi. Wote viongozi hapa. Mwenyekiti muda waenda, twakaa hapa sie, twaja hapa toka asubuhi kabisa. Yaani jogoo hajawika. Twafika hapa sisi ndo jogoo awika. Unajua zamani ilikopo kitu kimoja. Binadamu sisi tulikuwa tuamshwa na jogoo. Jogoo awika ile kokoliko. Ndio sisi tuamka. Lakini siku hizi maisha ya magumu, binadamu tuwahi kuamka afu tunamwamsha jogoo. Jogoo ndo akulupuka. Hey, kumbe kwa kucha. Twakaa hapa tuwasubiri bwana mwenyekiti. Kikao kipo hakipo tuambiane.
Kikao kipo. Nimetoka kuwasiliana na mkewe. Yuko njiani anakuja. Na hili swala unajua tena kwamba hata mkewe hili swala analihitaji kwa sababu apendezewe na tabia zake. Kwa hiyo vuta subra, vuta subra kidogo.
Maana mimi anakaa hapa naona koo tu mimi ndo laniuma, maana hapa nishaimbia nyimbo ya nani Usamatona sijui mke kumpa talaka alali yake. Mwasikiliza tu hapa. Nimewaimbia nyimbo ya Malika wape wape vidonge vyao. Mwasikiliza. Nimewaimbia ya Laiti. Mwasikiliza. Yaani nyama tega masikio tu mwasikiliza. Nimewaimbia tena ile nyingine ya Malika ya kitambo. Mwasikiliza. Sasa hamuoni mimi napata tabu hapa. Lakini bado tu hawaji bwana mwenyekiti. Alafu tukaa hivi hivi tu hapa tuangaliana. Matumbo yenyewe unguluma tu hapa. Kru kru kru.
Basi ngoja niwaandalie chai.
Eh?
Ngoja nikawatengenezee chai.
Hilo jambo la heri mwenyekiti. Kama unataka kutuandalia chai. Tena chai bwana iwe ya moto mwenyekiti, alafu isiwe ya maziwa. Mimi chai ya maziwa hata sipendi, napenda chai ya rangi. Tena ikiwa nzuri zaidi utie mchai chai na iliki ndani yake. Alafu sukari kwa mbali ile ukionza sio ile ya kuna taumu mdomo wafanya staki ile. Alafu wanitafutia boflo. Boflo ile ukilipasua kati hivi pap, ile ya chana hivi pap. Wachukua siagi sasa ile Blue Band wenyewe waita, waipaka kwa. Alafu wachukua na ile nyingine ile kama kalanga kalanga ile nini peanut butter, waipakia tena pia. Alafu utafuta sasa ile nyekundu nyekundu ile jam. Na yenyewe wapaka. Sasa ili noge zaidi pale ndio unakuja kutafuta mayai lakini ya kienyeji. Nakatia mule mayai mawili unagonga pa pa unakoroga wakati unataka kukaanga sasa pale unakata na kitunguu kata kata kata. Unachukua karoti kata kata na hoho kama na vipilipili vipo unatia lakini mbegu yake usitie mwenyekiti. Wewe inakuwa hatari hiyo uongo mke wangu eti. Ha mwenyekiti bwana chai achana nayo tu. Sasa tumetoka nyumbani mke wangu alipika uji wa mchele na mikate ya kumimina ile tukala pale na mabomunda.
Basi tusubiri.
Muda wote wetungi tele, muda wote unaelewa tele, muda wote mitungi tele, yani muda wote unaelewa tele. Basi acha pombe au punguza pombe,